Kwa majina naitwa Emmanuel Naftari Opio. Mimi ni mkazi wa Mabatini, nimezaliwa Mabatini Kusini, Kileru, mwenyeji wa Kileru hapa hapa. Nilitoka kwenye mambo ya utafutaji kama miaka 3 sasa niko nje ya Mwanza. Nikajikuta niko wilaya moja ya Mufindi, mkoa wa Iringa. Nimekaa kule, nimefanya kazi, nikawa najishughulisha na kazi za mbao, za kuchana mbao. Nimekaa siku ya siku, sikumbuki ni tarehe, ila nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili kabla ya Krismasi. Nilikuwa naumwa sana, kama nilikuwa najisikia malaria na baridi ikawa kali sana. Nikawa nimemeza mseto. Baada ya kumeza mseto, nikawa nimekoka moto, nikawa nimetandika gunia pembeni mwa mafiga, nikalala. Baada ya kulala, nimelala, sikuelewa kilichoendelea kwa sababu ilikuwa ni kwenye saa 11 kipindi nakoka moto. Ila baadaye nimekuja kushtuka niko hospitali siku ya 3. Kwa hiyo hata ni kwamba nimeunguaje, nimeangukaje kwenye moto, ilikuwaje, sikuelewa kiukweli. Na nikajikuta kule, mimi nimejikuta uchi, sikuwa na nguo, hospitali ya Mufindi, ya wilaya Mufindi. Ndio baada ya hapo nimekaa mle kama siku 4 au kama siku 3, nikawa naendelea na matibabu. Sikuelewa gharama yoyote kiukweli kwa sababu sikuwa na hela yoyote. Baada ya hapo mle watu wanapita sana, Wasamaria, watu wa kuombea watu, yaani haijalishi dini. Walivyopita mle ndio kuwaelezea kwamba mimi ni mkazi wa Mwanza na nahitaji nije Mwanza ili niendelee na matibabu. Kweli wakanisaidia kunisafirisha mpaka stendi kwa gharama zao mpaka nafika hapa Mabatini. Nilipofika hapa ndo nikatolewa tena na ndugu zangu kwenda Seketule. Seketule nimetibiwa kwa muda mfupi kama wiki. Gharama zile sikuziweza, huyu bibi hakuziweza kwa sababu ndio mtu ambao yani niseme ananitegemea mimi. Sasa ikashindikana, tukawa tumeomba kutoka mle hospitalini kuja kujiuguza tu nyumbani. Kwa hiyo nipo tu. Nikwambia tatizo tofauti na ile homa, sikuwa na tatizo lingine. Labda ni ile tu homa tu basi. Lakini tatizo la kifafa, tatizo la kiafya hamna. Jumla gharama hawajasema, ila unaandikiwa tu. Pale unaandikiwa vitu vya kununua. Yaani ni kila aina ya dawa unanunua. Lakini gharama kamili hawajasema kwamba eti ni kiasi kadhaa. Naishi kwa nguvu za Mungu. Kiukweli mimi mwenyewe sielewi hata hivi vitu vinatoka wapi. Ninavyokula, ninavyofanya, sielewi. Nipo tu. Naomba matibabu. Naomba nitibiwe tu nipone, niendelee na kazi zangu.
Naitwa Christina Naftari Opio. Kijana wangu alikuwa huko nje ya Mwanza huko. Baadaye jioni nilipata simu kutoka kwa mtoto wa mjukuu wangu mwingine anaitwa Neema. Ameniambia kwamba bibi, nimepata simu sasa hivi, ilikuwa jioni kama saa 1. Eti nimepata simu kwamba amepata ajali ya kuungua moto. Basi niliacha hata kula nikanyamaza, nikakaa nisubiri tu nani ya nisubiri. Basi kidogo tumeuliza yule ambaye ametupigia simu kwamba amekufa ama bado mzima. Amesema hapana, hajafa, ni mzima, lakini ameumia vibaya sana. Kidogo tukalala usiku, ilikuwa usiku tumelala. Kufika usiku tena saa 11 asubuhi tumepata simu tena ya yule baba kwamba mbona mjafanya popote. Nimesema mi ni bibi, sina kitu yoyote wala nguvu yoyote sina, naomba wa kumleta sina. Akanani sijui ndio apadri sijui ni watu wanadini, lakini wakawa wamenifanyia msaada wao kama muda wa siku 3 wamemleta.
Nilisikia ameletwa mpaka hapa nyumbani na watu ambao siwajui. Ndio tena watu ambao jirani walimpeleka Sekou Toure siku hiyo hiyo. Amekaa kama wiki moja hivi amekaa huko, lakini naishi kwa shida shida tu, kwa chakula napata kwa shida sana, maana Ema ndiye alikuwa akifanya kazi hata alipokuwa huko ananiletea chakula ya kula, lakini tangu amekwenda ndiye alikuwa ananiletea chakula. Sasa hivi sina hata wa kunisaidia, ni mama, ni msichana huyo dada mdogo wa dada yake ndio anahangaika, saa ingine aende kwenye mama atilie kuomba nani kazi huko, analeta chakula tunakula. Siku ingine tunaweza kulala njaa, hata mgonjwa hana njia ya kufanya. Naomba watibu mgonjwa wangu ama wanipe na chakula mgonjwa ale apate nguvu, apate njia ya kutibiwa, ndio apate afanye kazi yake tupate kula. Maana nina watoto ambao ninao hapa naye wananisubiri mimi, kwa kuwa sasa sina nguvu. Nimepeleka mtoto kwa bibi yao kuzaa mama, maana mama yao naye hayupo, anatembea tu, yuko Dar es Salaam. Sasa ndio naomba Watanzania wanisaidie chakula ama kumtibu mgonjwa wangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.